Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
Karibu tena kwenye updates za kimichezo. Mimi ni Di Opera ambaye nakupa updates za kimichezo kutoka hapa PlanetFive. Design kama mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hawajaridhishwa na kile kitendo ambacho alikifanya kocha wa Simba siku ya jana kwenye mchezo wa NBC Premier League. Kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kufunguka kwa kile kilichotokea jana kwenye mchezo wa NBC Premier League. Mashabiki wa Simba walionyesha kuchukizwa na kutokubaliana na mabadiliko yaliyofanywa na kocha wa Simba Robertinho, ambapo alimtoa mwamba wa Lusaka Clatous Chama na nafasi yake kuchukuliwa na Pape Ousmane Sakho. Mashabiki hao wanasema kukuwa na haja ya kumtoa Chama kwani alikuwa kwenye kiwango kizuri na ndiye aliyefanya asisti ya bao la kwanza. Chama amekuwa ni mchezaji bora ambaye muda wote anakupatia bao kupitia asisti anazotoa. Mashabiki hawajaridhishwa na mfumo wa kocha ambao unaonekana ni changamoto kwa mwamba wa Lusaka, na wengine wakisema ni bora kocha ndiye aingie kwenye mfumo wa Chama, lakini si Chama kuingia kwenye mfumo wa kocha. Hata hivyo, kupitia ukurasa wa Facebook wa Simba hakuonesha kuridhishwa na kitendo hicho, pia na aina ya timu ilivyokuwa ikicheza, ambapo haikuweza kutoa updates za kumalizika kwa kipindi cha kwanza, na badala yake ilimposti Clatous Chama na Juma Mgunda na kusindikizwa kwa ujumbe. Mashabiki wa Simba wamesema kamwe kocha Robertinho hamalizi muda na ni bora timu ibaki na kocha Juma Mgunda. Yes, Simba walishinda magoli 3-2 dhidi ya Mbeya City katika mchezo ambao ulionekana kuwa ni mchezo wa kibabe sana kutokana na matukio hapa na pale, ikiwemo kadi nyekundu ambayo alioneshwa mchezaji wa Mbeya City. Yes, hii ni PlanetFive, endelea kunifuatilia. Mimi ni Di Opera kwenye mitandao ya kijamii, napatikana kupitia Di Opera ABC. Planet 5.